Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mchungaji wa kanisa la CRTC Yohana Nyisilu mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Puni wilayani Shinyanga, kwa tuhuma za kutangazia umma kuwa ana uwezo wa kufufua watu na kuzua taharuki kwa wananchi wa eneo hilo na maeneo ya jirani. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP George Kiando amesema tukio hilo limetokea jana baada ya Yohana Komanya kujifanya amefufuliwa na mchungaji huyo na kusababisha taharuki kwa umma.
Yule aliyekuwa anajifanya msukule akamgeuka yule mchungaji kwamba alinishawishi kwamba niseme kwamba nimefufuliwa na yeye ili kuvuta watu, apate watu wengi, na kiini cha kufanya hivyo apate watu wengi kanisani ili apate sadaka nyingi. Kwa hiyo nia ni kipato. Kwa hiyo mchungaji huyo tunamshikilia na uchunguzi unaendelea. Uchunguzi ukamilika, jadala hili tulipeleka kwa mwanasheria wa serikali ili aweze kuona wachungaji wa namna hii wachukuliwe hatua gani. Napenda kutoa wito kwa watu wote watu wa dini na watu wengine wanaotumia vitu vya namna hii kwamba wajihadhari na uongo na udanganyifu ambao unaletea taharuki kwenye jamii. Tutafuatilia ili kanisa tujue lina usajili gani, nani viongozi wao, tuweze kuchukua hatua na kujulisha wanaosajili haya makanisa waweze kulifutia usajili hili kanisa, lakini miongoni mwa makanisa haya yanayodanganya watu.